Tunataka sasa tujifunze juu ya ujumbe wetu wa leo unaosema Shujaa Daudi na vita dhidi ya Goliath. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 tutaanza somo letu hapo. Kwa ufupi, kulikuwepo na vita wakati wa utawala wa mfalme Sauli. Sauli ndiye mfalme wa kwanza aliyekuwa amechaguliwa na Mungu baada ya Waisraeli kutaka wawe na mfalme kama mataifa mengine wanavyotawaliwa kibinadamu na mfalme. Kabla ya hapo, elewa, Mungu ndio alikuwa ni mfalme na kiongozi wa Waisraeli kutoka alikowatoa nchi ya Misri. Amina. Sasa baada ya kupata yule mfalme Sauli na akawekwa mbele za watu, akawa mwamuzi, akawaongoza kuingia na kutoka, lakini Sauli alikuwa akiongozwa na Mungu na yeye akiwapa wana wa Israeli maagizo, nini Mungu anataka, nini Mungu anataka wafanye. Na baada ya hapo Sauli, kwa sababu amepata kuwa mfalme, akajua kila chochote anachosema watu wanafuata. Basi Sauli akaanza kuacha kumsikiliza Mungu. Na baada ya kuanza kuacha kumsikiliza Mungu, inabidi Mungu aanze kutengeneza mfumo mwingine wa kutafuta kiongozi mwingine badala ya Sauli. Kwa kuwa Sauli hataki kumfuata Mungu na maagizo yake, anataka kufuata anavyotaka yeye. Jambo hilo likawa chukizo kwa Mungu. Mungu akaanza kufanya njia nyingine. Sasa baada hapo, wakati Sauli bado ni mfalme, hata kama ameanza kukataliwa na Mungu, lakini kulitokea na vita. Saa hiyo inapotokea vita, elewa, kijana mmoja anaitwa Daudi tayari ameenda kupakwa mafuta kwenye boma ya Yese. Baada ya Sauli kuanza kukataliwa na Mungu, Mungu akatengeneza mfumo mwingine wa kumpata kiongozi mwingine, lakini akamchagua kiongozi mdogo zaidi anaitwa Daudi, mchunga kondoo wa baba yake Yese. Amina. Sasa wakati huo wa Sauli, vita vilipoinuka, wakatoka Waisraeli wanajeshi wote kwenda kupigana vita dhidi ya Wafilisti. Kabla vita vijaanza kupigana, akatokea mtu mmoja shujaa kati ya Wafilisti ambaye ndiye anayetaka wapigane na shujaa mojawapo wa upande wa majeshi ya Israeli. Ili ilikuwa kuna agano hili kwamba yeyote atakayemshinda shujaa mojawapo wawe watumwa wao. Amina. Kwa hiyo akasema yule Goliath alipotokea upande wa Wafilisti, akasema, sasa sisi tumeamua hivi, ninyi si mashujaa si ni watu wa Bwana? Ndio. Toeni mtu mmoja aje apingane na mimi, Goliath anasema. Na yule mtu atakaponishinda, basi sisi wote Wafilisti tumekubaliana tutakuwa watumwa wenu. Lakini sisi tukiwashinda, ninyi mnakuwa watumwa wetu. Kwa hiyo leteni mtu. Na akaanza kusema kuanzia sasa na yatukana majeshi ya Israeli. Biblia inaeleza hivyo. Na kweli akaanza kuyatukana. Biblia inasema akakosekana shujaa wa kutoka kwenda kupigana na huyo mtu. Kwa hiyo yule mtu kila siku akiwa kule vitani, wengine wamekaa upande wa Israeli na Wafilisti wamekaa upande mmoja, wakawa anatokea asubuhi na jioni, asubuhi na kwa siku 40.
Kwa siku 40 yule Goliath Mfilisti anatokezea, waende kukutana, anasimama katikati sema, leteni mtu wa kupigana na mimi. Akinishinda sisi Wafilisti wote tunakuwa watumwa wenu. Tukimshinda ninyi Waisraeli wote tunakuwa watumwa wetu. Biblia inasema jambo hilo likaendelea siku ngapi? 40. Kisha kwa sababu gani mtu huyu anawatukana Waisraeli? Na unajua Israeli ilikuwa inaongozwa na Mungu. Kwa sababu moja, hakutokea shujaa ijapokuwa walikuwa pamoja na Sauli. Sauli ni mfalme aliyepakwa mafuta na Mungu. Lakini kwa nini wanakosa ujasiri siku zote 40 majeshi ya Mungu yanatukanwa? Kwa sababu Sauli amemkosa Mungu. Mungu hakuwa katikati yao. Kwa hiyo ilitakiwa mtu ambaye atakuja kupigana na huyu Goliati ambaye Mungu yuko upande wake. Na huyo mtu ndiye aliyepakwa mafuta, bado ni kijana mdogo, lakini yuko nyumbani. Haji vitani kwa sababu bado hajafikia umri wa kwenda vitani. Naye anaitwa Daudi. Lakini Mungu kwa sababu haangalii umri wa mtu, awe mkubwa au mdogo, mradi amepakwa mafuta, Mungu akafanya njia. Sema Mungu akafanya njia. Wakati wale wanatukanwa kule, Mungu akafanya njia. Amefanya njia gani? Mungu alichofanya hiyo njia, akamuinua Yese bila kujua. Mzee Yese ambaye ndio Daudi ni baba yake, akamwambia, elewa, kwenye boma ya Yese kulikuwa na watoto wakubwa watatu walio wakubwa. Jumla ya familia ya mzee Yese ilikuwa ina familia watoto 8, na Daudi ndio alikuwa mtoto wa mwisho. Amina. Biblia inasema ni mtoto mdogo wa mwisho. Yese alikuwaga na watoto akina Eliabu, akina Abinadabu, akina Shama. Wale wote watatu walikuwa ni wakubwa, kwa hiyo walikuwa jeshini. Mtoto kijana wao mdogo alikuwa nyumbani anachunga kondoo. Si ni sawa? Ndipo kwa kuwa hawaelewi njia ya Mungu, Mungu akaamua kumtumia nani? Yese. Akamwambia Yese, akamwambia mtoto wake Daudi, Daudi, yeye, ndugu zako wako kule vitani, sisi tumebaki huku nyumbani na wewe unachunga kondoo. Nataka nikutume, nenda kule vitani ukaangalie ndugu zako wanaendaje, alafu uje uniambie. Ndio ilikuwa ni mwanzo wa Mungu kuanza kutengeneza njia kwenda kumwaibisha Goliath. Haleluya. Sasa tunapoendelea sasa, tunafika sasa katika Samueli wa kwanza sura ile ya 17 mstari wa 16. Tutaanzia hapo sasa. Daudi anakwenda na amefika kwenye mapigano, nini kinachoendelea? Tunaanzia hapo. Amina. Biblia inasema katika ule mstari wa 16, maana yule Mfilisti hukaribia asubuhi na jioni akijitokeza kwa siku ngapi? Siku 40. Angalia, ilichukua zaidi ya mwezi mmoja na siku 10. Sasa tunaangalia mstari ule wa 22. Daudi amefika sasa, kuna vitu alipewa na baba yake ili awapelekee akina ndugu zake wakiwa kule kwenye vita. Angalia mstari wa 22. Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo. Akakimbilia jeshi, akafika akasalimu ndugu zake. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea yule Mfilisti wa Gath, jina lake Goliath. Akitoka katika jeshi la Wafilisti akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Umesikia eh? Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia wakaogopa sana. Wakakimbia wakafanyaje? Wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua, mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamwoza binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyu na kumuondolea na kuondolea aibu Israeli aibu hii? Umeona maneno haya? Kwa hiyo akaelezwa maneno yale yale kwamba mfalme amekusudia kufanya nini, si ndio eh? Sasa Kwa nini Daudi anaenda akiwa amejiamini? Daudi anajiamini kwa sababu Daudi amepakwa mafuta. Daudi ana kibali kwa Mungu. Si ni sawa? Haleluya. Sasa kabla ya hapo tunataka tuangalie mambo fulani. Maana tunamuona Daudi amefika amekasirishwa. Si tumesoma hapo? Amekasirishwa na Mfilisti jinsi ambavyo anawatukana majeshi ya nani? Ya Mungu aliye hai. Si ni sawa? Sasa tunataka tuangalie sifa ya Goliath ilikuwa ya namna gani na sifa ya Daudi ilikuwa ya namna gani. Kwa namna nyingine tuone CV zao. CV zao zilikuwa za namna gani? Haleluya. Maana Daudi ni kijana mdogo. Kwa nini akawa na ujasiri anaulizia atafanywaje mtu huyu anayeyatukana majeshi ya Mungu aliye hai? Ili tumuondoe alafu tufute aibu ya Israeli. Tuangalie CV zao. Sifa ya Goliati ama CV ya Goliati, ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 33. Mstari wa ngapi? 33. Unaona CV ya huyu anaitwa Goliati. Sawa jamani? Naona inatamkwa na nani? Inatamkwa na Sauli mwenyewe. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, kwa maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Kwa hiyo CV yake ama sifa yake ni mtu wa vita tangu wapi? Kwa hiyo walipomwangalia anatokezea hivi wakasema, nani ata. Kwa hiyo walipoambiwa huyu ni mtu wa vita, na ukiangalia na yale mavazi aliyokuwa anavaa anatisha. Hakuna mahali ambapo utapenyeza silaha. Na ni jitu lirefu likubwa lenye uzoefu wa vita. Kwa hiyo tunaona sifa yake ni mtu wa vita tangu nini? Tangu jana. Haya, tuangalie na sifa ya Daudi ama CV ya Daudi. Naye ni mtu wa namna gani? Sema amina. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 18, hapo juu ya 17 16 hapo. Sasa hapa ndio alikuwa anatafutwa mtu wa sifa fulani baada ya Sauli kuharibika, ili aende kwenye kasri la Israeli kule kwa Sauli akaweze kufanya mambo fulani. Sasa ukisoma hapa mstari wa 18 anasema, ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama nimemwona mwana mmoja wa Yese, mwana mmoja wa Yese wa Bethlehemi, aliye stadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa. Namba 3, hodari wa vita. Namba 4, anenaye kwa busara, ni mtu mzuri ambaye Bwana yu pamoja naye. Umeona sifa zake? Daudi si tu alipakwa mafuta, lakini sifa zake moja, alikuwa ni mtumishi ambaye anashughulika kwenye vyombo vya kumpa Mungu tukufu, vinubi. Si ni sawa eh? Namba 2, Biblia inasema alikuwa ni shujaa. Mtu shujaa ni mtu asiyeogopa. Ni mtu asiyefanyaje? Haogopi kwa sababu anajua Mungu yuko pamoja naye. Tunaenda sawa eh? Namba 3, amefundishwa vita. Ni hodari wa nini? Wa vita. Yoshua aliambiwa uwe hodari na ushujaa mwingi. Yeye alikuwa ni hodari wa vita. Leo hii unakuwa hodari wa vita vya kiroho. Haleluya. Amekuwa hodari wa nini? Vita. Namba 4, sifa za Daudi anasema ni mtu anayenena kwa nini? Kwa busara. Ina maana si mtu wa fujo. Si mtu anayeenda bila utaratibu. Ni mtu wa busara. Haleluya. Namba 5, jumla ya mambo yote, Bwana alikuwa pamoja naye. Sema amina. Bwana alikuwa pamoja. Ndio maana Biblia inasema Bwana akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Kwa hiyo sifa ya Daudi na sifa ya Goliati. Goliati alikuwa na sifa moja tu, ni bwana wa vita tangu ujana wake. Kwa hiyo yeye ni mharibifu. Ni mharibifu tangu utoto. Ana sifa ya shetani Goliati. Shetani, Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10, anasema mwivi haji ila kuiba, kuchinja na kuharibu. Lakini Yesu anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kwa hiyo alikuwa na sifa ya uharibifu ambayo inamwakilisha shetani, lakini Daudi ana sifa ya kimungu inayomwakilisha Mungu.
Haleluya. Ni mtu aliye hodari, ni mtu shujaa, hodari wa vita, ni mtu mwenye busara, sio mgonganisha watu. Ni mtu anayeelewa mipaka yake na Mungu. Haleluya. Sema amina kama unanielewa. Baada ya kuelewa hivyo hizo CV ama hizo sifa, inamaanisha Mungu alimuongoza Daudi siku zote. Daudi hakufanya jambo lolote isipokuwa Mungu anamuongoza. Si ni sawa? Kwa nini Biblia inasema Bwana alikuwa pamoja naye kwenye sifa yake? Tunaenda sawa? Na ndio maana alipouliza hivi, huyu Mfilisti siku zote 40 anawatukana hao majeshi ya Bwana aliye hai, hakuna mtu anayejitokeza jamani. Atafanyiwa nini huyu mtu akimuua huyu mtu? Baada ya kupeleleza, Sauli akaenda akaambiwa kuna kijana mmoja amekuja hapa wa kule Bethlehemi, anaitwa Daudi, anasema yatapigana yule Mfilisti. Sauli akasema hebu muiteni. Wasomaji wa Biblia leo, alipoitwa ndipo akaenda kuhakikisha kumweleza mfalme. Akaenda kuhakikisha kumweleza nani? Mfalme nini kinachotakiwa. Ndio maana mstari ule wa 31 Biblia inasema, na maneno hayo aliyoyasema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumuita. Tunaenda sawa eh? Daudi akamwambia Sauli, usizimie moyo mtu awaye yote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Mtu anaye mwenye uhakika, anajua mbingu iko upande wake. Sema amina. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigana naye, maana wewe u kijana tu na mtu huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Unaona, anakatishwa tamaa. Lakini Daudi anamuonyesha, wacha hofu, mtu huyu mimi nitamshughulikia. Bwana asifiwe. Mstari wa 33 Daudi anaanza kueleza. Daudi akamwambia Sauli, mstari wa 34, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo. Anarudia kueleza sifa zake ama CV zake. Tunaenda sawa? Mtumishi wako alikuwa akifanyaje? Akichunga kondoo za baba yake. Na alipokuwa akija simba na dubu, akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake. Na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia. Na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Unaona, Daudi yeye hajisemei nafsi yake. Yeye anasimama kusema kwa niaba ya Mungu. Si kama unanielewa? Haleluya. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba. Angalia lugha yake anayesema. Bwana aliyeniokoa na makucha ya nini? Ya simba na makucha ya dubu, ataniokoa na mikono ya Mfilisti huyu. Sauli akaridhia, akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja naye. Swali, kwani Sauli yeye hakwenda? Kwa sababu yeye aliacha njia. Anamwambia nenda na Bwana atakuwa pamoja. Akaelewa mtu huyu ana kitu ambacho sisi hatuna. Sema amina kama unanielewa. Akaelewa Daudi ni mtu shujaa ambaye anaweza kukabiliana na nani? Na Goliath. Sema amina. Baada ya kumweleza CV zake zikoje, jamaa akampigia saluti. Kaambia nenda na Bwana atakuwa pamoja. Kwa namna hii nenda. Na pia tunaona akipata hicho kibali, anapoambiwa nenda, si amepewa kibali? Maana vita haiwezi kupiganwa mpaka na amiri jeshi mkuu ametoa nini? Kibali, order. Kwa hiyo amiri jeshi mkuu Sauli alitoa kibali, hajatoa? Akatoa. Alipotoa akasema yes, sasa nakwenda vitani. Ndugu zake ukisoma mstari hapo juu, akina Eliabu, Abinadabu na Shama wakamtukana, ambia wewe ni kiherehere, wewe umekuja kutazama vita, tunajua kiburi chako, umeacha mifugo huko. Sikiliza, ukisimama palipo na njia ya kweli, wale wenye mapepo hawajafunguliwa, wenye roho za kukatisha tamaa, watanena maneno hayo. Lakini wanaponena maneno hayo, wewe simama kiwimawima, sikilize Roho Mtakatifu ndani yako.
Unapokatishwa tamaa, wewe sikiliza na wanadamu. Sema amina kama unanielewa. Mwanaume akasema hakuna, mimi nimepata kibali kwa amiri jeshi mkuu na Bwana yuko pande wangu. Nimepata kibali mbele za Mungu na mbele ya amiri jeshi mkuu na kwenda kumwakilisha ili kumuua Goliath. Haleluya. Mwanaume akajikaza. Sauli akamwambia hivi, sasa bwana mdogo, mimi najua kabisa una uwezo, lakini sasa hili li jamaa angalia lilivyovaa. Sasa nifanyeje? Hebu chukua haya mavazi yangu. Anampa mavazi yake. Usitembelee upako wa mtu bwana, tembelea wa kwako. Sema amina. Sema amina kama unanielewa. Jamaa akasema chukua mavazi. Alimpa hajampa? Alimpa. Kwa kufupisha tu akampa. Akasema kwa kuwa nakuheshimu amiri jeshi mkuu, lakini wewe hujajua navyoongozwa huko juu. Sasa wewe chukua. Akasema ili usione sina adabu. Biblia sema ni mtu wa busara. Haleluya. Sema amina Bwana. Daudi sivi zake inaonekana ni mtu wa busara, si mgomvi. Akamwambia hebu leta nijaribu, maana hii kitu. Akajaribu, akavaa na ile chepeo, akavaa na dirii, akavaa na ile mabamba. Kufanya hivyo sema, mfalme, hii ni ya kwako tu. Kwangu si unaona inakuwa nzito, siwezi hata kuruka. Hebu niache nilivyo, niondoke na Bwana wa majeshi. Sema Sema amina kama unanielewa. Na leo Bwana ananiacha nilivyo niondoke pamoja na yeye kwa ajili yako, ili kila mlango wa Goliath usipate nafasi juu yako. Haleluya Bwana. Daudi akapata kibali, akaondoka. Alipoondoka, ukisoma kuanzia mstari wa 45, tusome hapo tu. Tusome hapo. Jamaa amepata kibali kwa Mungu na kwa mfalme, amiri jeshi mkuu Sauli. Akapata kibali. Anzia mstari wa 45. Anasema ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, sasa wanaenda kukutana, si ndio? Na Mfilisti naye anakuja, wanakutana katikati. Waisraeli wale kule, Wafilisti naye wale kule, wanakutana sasa wale mashujaa. Kwanza jamaa alipomuona Filisti akasema, ninyi Waisraeli mnaniletea kijana mzuri wa uso mwekundu mzuri, mnaletea kama kabinti, Badala mnaletea shujaa kama mimi. Akamdharau. Akasema wewe leo utakiona ambacho hujawahi kukiona. Sema amina. Leo watakiona kile ambacho hawajawahi kukiona. Haleluya. Ndipo Daudi akasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, mstari wa 45. Tunaenda sawa? Wewe umenijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliyewatukana. Naona huyu Daudi hana sifa yake, ana sifa ya Mungu. Kila kitu anamtanguliza Mungu. Wangapi wanataka Mungu atawale mahali hapa Bwana? Haleluya. Mungu anatokeaga katikati ya Wafilisti na Waisraeli, katikati ya Goliati na Daudi. Mungu anatokea. Kama hayupo Goliati, Yesu hawezi kutokea. Lazima awepo Goliati ndipo Yesu atokezee. Sema amina kama unanielewa. Bwana asifiwe. Ndipo utaelewa. Wewe acha ushamba. Katikati ya kanisa, katikati ya huduma, wanapokuja maajenti, elewa viwango vyenu vinapelekwa juu. Wanapokuja wachawi, kiwango chako kinapelekwa juu. Wanapokuja wanajimu, kiwango chako kinapelekwa juu. Kwa nini? Pasipo vita huwezi kumuona Bwana. Vita vinapokuja, Bwana wa majeshi ndio anatokezea. Sasa ngamwambia mimi nakujia kwa jina la nani? Ukisoma mstari wa 46 anasema siku hii ya leo Bwana atakutia mkononi mwangu. Oh, haleluya. Bwana atafanyaje? Anamwambia yule Goliath, anamwambia lo, wewe leo hii Bwana atakutia mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Oh, haleluya. Dunia nzima wajue yuko Mungu katikati ya kanisa la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona maneno haya anayoongea nani?
Daudi. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda kumkaribia Daudi, ndipo Daudi naye akapiga mbio akakimbilia jeshi na kukimbilia jeshi ili akutana na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni mwake, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso wake. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautoa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. Kwa nini wakimbia na walijidai siku zote 40 wanatisha watu? Sababu shujaa wao amefanyaje? Sikiliza, shujaa Daudi na vita dhidi ya nani? Ya Goliath. Soma kitabu cha Isaya 54 bwana. Isaya 54. Mungu ametupa hazina ya ajabu sana kwa kanisa lake. Haleluya. Isaya 54 mstari wa 14 mpaka 17. Biblia inaandika, anasema, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hautaogopa, na utakuwa mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Nikuulize swali. Wana wa Israeli tulisoma mstari fulani anasema wakakimbia. Walikuwa wanamwogopa nani? Walikuwa wanamwogopa Goliath kabla Daudi hajaja. Daudi alipokuja, Daudi ndio aliwatia moyo. Asema msimwogope mtu huyu, anayatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Leo atajua. Leo nitampa kichwa chake ndege wa angani na wanyama. Ilitokea ijatokea? Haleluya. Sikilize. Anasema utathibitika katika haki, maana yake haki imeibiwa. Haki imeondolewa ya kwako. Yamkini haki ya kazi yako, haki ya afya yako. Na mbali na kuonewa. Mungu anajua kuna kuonewa. Adui anaoneaga wanadamu. Adui anaonea nini? Wanadamu. Lakini kingine zaidi anasema hivi, tazama, yamkini watakusanyana. Watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Maajenti, maadui, magonjwa, mateso yanaweza kukusanyana kwa ajili yako. Mungu anasemaje? Watu wowote, watu wowote, sema watu wowote watakao kusanyana juu yangu wataanguka kwa ajili yangu. Kwa nini? Kwa sababu Bwana yuko upande wetu. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu Bwana yuko. Tazama, anasema nimemuumba muhunzi. Mungu ni wa ajabu sana. Nimemuumba muhunzi avukutaye moto na makaa, akatoa silaha kwa kazi yake. Nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Yaani maana yake hivi, kuna mabomu enzi ya nyuma watu walipigana vita, Marekani walipigana na Iraki na Saddam Hussein. Historia inatuambia hivyo. Walipopigana ile vita, ndio mara ya kwanza tunasikia mabomu ama mizinga, zile silaha zake zinaitwa nini? Maskadi. Na zinaenda urefu wa kilomita kadhaa. Kwa hiyo ikawa tishio. Wakati huo Saddam Hussein anatishia, anasema Marekani nakuja kukuvuruga kama vumbi. Ameandaa maskadi yake, wanaitwa maskadi. Sio sawa? Marekani naye akasema, I say, mimi sikubishi kwamba hujaandaa, lakini mimi nakupima kwa satellite na kuangalia kwa mabinokula zangu, nikagundua kweli unazo hizo silaha na unaweza ukaniporomosha, lakini napewa maarifa na Mungu. Unafanyaje Marekani? Marekani anasema mimi sipingani na silaha zako, lakini nimezipima na mimi natengeneza za kuharibu. Ukilitupa mimi natupa ya kuharibu. Sema amina Bwana.
Si kwamba sio silaha, ni silaha. Marekani hajasema hizo sio silaha, huo ni uongo. Kwani alisema namna hii? Anasema ni silaha, lakini akatengeneza ya kufanyaje? Kwa hiyo si hao watu wanadamu wana namna yake, akatengeneza. Kwa hiyo jamaa alipotupa ile silaha, maana vita ilipigwa, sasa hiyo ni historia, kila mtu anasoma. Saddam alipotupa ile liskadi lake, akakuta Marekani naye anafyetua la kwake, yanakutana angani, linadakwa pu, linapelekwa baharini, linayeyushwa huko krrr. Kila silaha ambayo walikutengenezea, haleluya, silaha yote waliokutengenezea, wakasema hautavuka, wakasema hautakwenda, wakasema hautapona. Mungu ametengeneza ya kuja kukuharibu hiyo. Si kwa sababu wale wanaokuchukia maneno wanaonena sio silaha, ni silaha mbaya. Ni silaha ambayo inaweza kukua. Si kwamba maajenti watembei na roho, wana roho ile ya kuzimu ambao wamepewa ile nguvu ya kuja kuharibu ufahamu wako. Wamekuja hapa wanajua tu wataleo kutakuwa na muunganiko, wakiguswa tu tutawagusa fahamu zao, tutawakamata, tutawaharibu mwelekeo, tutawaharibu fahamu zao. Mungu anasema oh, watoto wangu wanaenda kuharibiwa fahamu zao. Wana silaha, sio kwamba hawana. Sio ile shetani akija kuteke teke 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 kule. Wanayo silaha. Sasa Bwana, mimi nakutengenezea kuharibu. Leo tamharibu shetani, hata waharibu watoto wangu. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Ndipo wajue Mungu ana maarifa kuliko. Mungu akatengeneza silaha ya kuharibu. Wamekusudia kuharibu ufahamu wako, ufahamu wako utatoka ukiwa safi. Wataharibiwa wao na silaha zao zitaharibiwa. Walitafuta sadaka kwako haitatoka. Sadaka zitapatikana kwao, watachinjwa wao. Sema amina kama unanielewa. Mstari ule unaendelea wa 10 na ngapi? Angalia wa 17 kwenye Isaya 54:17. Kila silaha itakayofanyika juu yako. Mungu anajua ese tunawindwa, eh? Mungu anajua ese majamaa yanatuwinda. Anasema kila silaha itakayofanyika juu yako itanimaliza. Anasema haitafanikiwa. Saddam Hussein alifanikiwa na silaha zake zote ziliambulia patupu. Matokeo yake akakamatwa yeye kama mzigo, na wao watakamatwa kama mzigo kwa jina la Yesu. Wawe nyumbani, wawe majirani, wawe kazini, mahali popote wanapokuzuilia watakamatwa kama mzigo. Wakituma majini yao yanaharibiwa, wakituma mapepo yao yanaharibiwa, wakituma magonjwa na mikosi na faraka inaharibika kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Haitafanikiwa silaha yao, na kila ulimi utakaoinuka juu yako. Watu wananeneaga watu wengine mabaya, huyo hatafanikiwa. Labda sio sisi. Yero, unaneneaje watu mabaya hivyo? Utakainuka juu yako huu ulimi katika hukumu. Biblia inasemaje? Utahukumu kwa nini? Mkosa. Alafu Mungu anasema huu ndio urithi wa watumishi wangu, ni haki yao itokayo kwangu mimi, asema Bwana. Leo na haki ya kulindwa. Haijalishi walikuzubaisha miaka mingapi, haijalishi walikuachia madeni alafu wakakuona kama ile mikanda ya miaka ya 70. Zamani ilikuwa kuna mikanda, sema mikanda. Sio CD, mikanda. Hata kama ulikuwa kama zile chenja za miaka 70, zile chenja, si chenja inacheza inazunguka hivi, santuri. Wamekuona santuri, sio wa kisasa. Wewe sio wa kupata kitu wewe. Wewe ni santuri ya zamani. Hata santuri za zamani anasema zilizopendwa basi. Hakuna mtu anayekupenda. Wakanena maulimi hayo. Leo ulimi wowote ulionena juu yako tutauharibu kabisa katika jina la Yesu. Na utakwenda kustawi. Na utakwenda kukumbukwa. Na utakwenda kuona uzima leo. Sema amina kama unanielewa.
Daudi aliona ushindi wa Mungu au hakuona? Israeli wakashangaa. Akina Eliabu, Abinadabu, akina Shama, wakubwa waliokuwa vitani, wenye mafunzo ya kisasa ya kivita, waliokuwa mstari wa mbele kwa Israeli, ambao mdogo wao Daudi alikuwa yeye ni mchunga mifugo. Walipomuinukia wanaambia, wewe kiherehere, huwezi hivi vitu. Hivi vitu wewe si uoni sisi tumepigana vita huku tunaona tunatishiwa na Goliathi. Sikiliza, Daudi hakuangalia uzoefu wao. Daudi hakuangalia hawa ndugu zake, akamwambia ninyi ni vizuri, nyinyi mmepigana vita mara nyingi, lakini mngejua mimi nimepakwa mafuta. Tofauti yenu, mimi nimepakwa mafuta, ninyi hamjapakwa. Ninyi mmepewa tu silaha, mmepewa tu uongozi. Mimi nimepakwa silaha na nina uongozi wa Mungu. Vita si vyenu, vita ni vya Bwana. Haleluya. Na mchana wa leo watajua Sumbe amepakwa mafuta kwa ajili ya kukufungua wewe. Umetoka mbali na karibu. Najua umetoka mbali na karibu. Nakwambia hivi, hutasahau siku ya leo. Utasema heri Mungu umenipeleka mahali pale, maana siku ya leo itakuwa historia kwako. Haleluya. Itakuwa historia. Utasema heri nilikula gharama nikaenda. Mwanzo wa kutoka kwangu ni pale. Nilipoenda pale, si kwa sababu mahali kwingine hakuna, wako watumishi, lakini kila mtu ameitwa namna yake. Na mimi nawaheshimu maana wamepakwa mafuta kwa ajili ya wito wao. Na mimi nimeitwa wito wangu na kwa ajili ya kuwafungua waliofungwa. Wangapi wanaamini leo ni siku yao? Wangapi wanaamini leo ni siku yao? Leo ni siku njema, tutamuona Bwana, Bwana Yesu leo ni haleluya. Watu wote haleluya, kanisa lote haleluya, walio hai, walio hai, kanisa la Yesu siku ya leo. Cheza kidogo tu. Leo leo, haleluya ye. Leo leo we, haleluya. Bwana wa majeshi, mfalme wa utukufu, ulimruhusu Daudi kuipigania Israeli kwa kumtumia Daudi uliyempaka mafuta. Mchana wa leo watoto wako wako mbele zako. Ninakukaribisha Mungu kwa uwezo wa Roho wako. Ninakukaribisha na uweza wa nguvu zako. Karibu Bwana, maana tumekusifu, tumekuinua wewe, maana wewe umeketi juu ya sifa za Israeli. Tumekusifu kama sehemu ya kukukaribisha, sehemu ya kukupa heshima. Mungu karibu sasa. Bwana wa vita karibu. Mfalme wa utukufu karibu. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wako mahali hapa, adui ameshindwa kuwapeleka makaburini. Wakati wa nyuma walikuwa wanapelekwa makaburini kwenda kunenewa mauti kwenye ndoto zao, kwenye njozi zao. Walikuwa wanakamatwa na kupelekwa makaburini. Sasa nisikilize, adui amegeuza njia. Bwana ananiambia sasa wanachofanya maajenti wale na mapepo yao, wao wanakwenda makaburini. Wakifika makaburini, wanachukua ule udongo wa makaburi, wanachukua ule udongo wa makaburi, wanaenda kumwaga sehemu za kazi za watu, wanaenda kumwaga kwenye nyumba za watu, ili watu wakanyage ule udongo. Unajua wanapodanganya ule udongo, kwa sababu ile ni roho ya mauti wameunganisha nao, wanasema watu hao wawe hakuna, hawatafanikiwa chochote. Na baada ya muda unaona uliokuwa na maarifa, uliokuwa na akili, uliokuwa na biashara zako, uliokuwa unafanya hili na lile, ghafla unaanza Kustop, unaanza kushindwa kwenda. Unaanza kwenda. Kwa nini? Maiti ikiwa imelala, mauti ni nini? Mauti haiwezi kufanya chochote. Mauti haiwezi kufanya kazi yoyote. Sikiliza sasa, kuna nguvu ambayo baadhi ya watu wamekanyagishwa ama kazini baada ya ule udongo kutupiwa, ambao shetani na mawakala wake wanaochukua kutoka makaburini ili kuja kuwafunga wana wa Mungu. Wakati wameunenea mauti, wameunenea laana, wameunenea umaskini, wameunenea kwamba hawatafanikiwa lote. Na wale watoto wa Mungu walipokanyaga, habari mbaya ikaanzia hapo, mikosi inaanzia hapo. Kutoka sasa, mtu awaye yote ambaye katika ulimwengu wa roho alitegeshewa udongo wa namna hii, katika ulimwengu wa roho akawa kama zezeta, akawa hawezi kufanya chochote, akawa ndio mwanzo wa kuumwa kwake. Now, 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 kila ufalme uliokunenea mauti, wakaleta udongo wakaweka kazini, wateja wakatawanyika, jina lako likasahaulika. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna watu wamenenewa mauti, lakini Bwana anaambia walileta udongo. Ule udongo waenda kuukanyaga kwenye nyumba zao. Yes, come out. Yes, come out. Shetani amebuni njia, anachukua udongo makaburini, wengine anachukua ule ambao watu wamekufa, anakuja kusambaza sehemu yako ya kazi, anakuja kusambaza kwenye sehemu ya biashara, anakuja kusambaza kwenye sehemu ya huduma. Kwa jina la Yesu, roho ya mauti, nasema na roho ya mauti, kutoka hapo hukushika mimba tena, kutoka hapo mimba ikawa inaporomoka, kutoka hapo mimba ikaporomoka. Hiyo ni roho ya mauti. Nasema na roho ya mauti mahali popote ilipo, kwa jina la Yesu Kristo ali hai, come out, come out, the mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus. Sema maneno haya, sema kila ulimi ulionena mauti kwa njia ya makaburi kwenye biashara zangu, kwenye huduma yangu, huo ulimi uanguke juu yao, uwarudie wao kwa jina la Yesu. Kataa hiyo mauti, na kataa hiyo mauti, na kataa hiyo mauti. Jesus, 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 Jesus. Kuna mtu yuko mahali hapa, baada ile mauti kuingia, ninaona kwenye moyo wake, ninaona moyo wake ni kama lile lisindano la kushonea magunia. Hilo lisindano ninaliona kwenye moyo, limemchoma ule moyo. Mtu huyu amejitahidi kufunga na kuomba, ile hali imewachie, lakini hiyo kitu imekaa kwenye moyo inang'ang'ania. Kwa jina la Yesu Kristo nasema na moyo wa namna hiyo uliofungwa miaka mingi na shetani, uliofungwa miaka mingi na shetani, uliofungwa muda mrefu na shetani, kwa jina la Yesu achilia moyo wa namna hiyo. Come out. Come out. Funga macho yako rafiki yangu. Kuna mtu ameharibiwa moyo. Moyo wako umeunganishwa na kitu kibaya. Kila wakati unapotaka kujitoa unashindwa kujitoa. Unafunga na kuomba, ndio kwanza matatizo yanaanza. Kwa jina la Yesu, agano la mauti, agano la mauti, agano la mauti lililokamata njia zako, lililokamata mwili wako, lililokamata afya yako, nasema na agano la mauti, ng'oka, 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 ng'oka. Come out. Come out. Come out. Jesus. Come out. Mshike huyo. Come out. Kuna mtu ameingiziwa agano la mauti, lakini naona roho ya kisukari, roho ya kisukari, roho ya kisukari na pressure, roho ya kisukari na pressure. Alafu Ile roho ya mauti imekaa kwenye moyo, nasema hii ni kama chaja, inakuwa kama inaichaji. Kisukari, pressure, come out. Kisukari, pressure, come out. Kisukari, pressure, ng'oka, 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 ng'oka. Kama una pressure na una kisukari, shika moyo wako, shika moyo wako. Jesus, Jesus. Kisukari na pressure, kwa jina la Yesu, ondoka ndani ya watu hawa. Come out in the name of Jesus. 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 Kila mtu aliyoko hapa, jitenge na maneno yaliyotamkwa juu yako, ama kwa kujua kutokujua. Lakini naona maneno mengi yametamkwa ya mauti. Wengine wamenenewa kwenye pesa zao, wengine wamenenewa kwenye uzao wao na miungu. Kwa jina la Yesu, jitenganishe nayo. Ikasababisha ukawa mgonjwa, ukasababisha ukawa na pressure, ukasababisha ukawa na kisukari, ukasababisha ukawa na vidonda vya tumbo. Vikatae. Mtu mwingine amekuwa na tatizo la kifua muda mrefu, ng'oa huo mshale. Ng'oa huo mshale kwenye kifua chako. Ng'oa huo mshale. Kataa vikao vyovyote vilivyokaa sirini. Vikao vyovyote vilivyokaa sirini juu yako, vikatae. Vikatae. Kataa aibu. Kataa fedheha. Kwa jina la Yesu, aibu haitasimama juu yako, wala juu ya mji wako, wala juu ya kazi yako, wala juu ya mwili wako. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Roho yote ya kukuonea iondoke. Roho yote ya kukuonea iondoke. Waliofunga uchumi wako, na achilia uzima juu ya uchumi wako. Waliokubebea chuki, roho ya kichawi, roho ya kichawi iliyokubebea chuki juu yako, kwa jina la Yesu. Roho ya kichawi iliyokubebea chuki, iliyokubebea kisasi, na ikataa isikukaribie kwa jina la Yesu. Mizigo yoyote uliyobebeshwa na shetani. Kuna watu wamebebeshwa mizigo. Jesus. Kuna watu wamebebeshwa mizigo. Likitoka hili linaingia hili, likitoka hili linaingia hili. Umebebeshwa mizigo kwenye ulimwengu wa roho na adui shetani. Ng'oa hiyo mizigo. Ng'oa hiyo mizigo. Kataa hiyo mizigo. Sasa ikatae. Sasa ikatae. Sasa ikatae. Kataa. Ng'oka mizigo. Mizigo ya kichawi, mizigo ya kipepo, mizigo ya magonjwa. Ng'oka. Achilia. Kuna watu wako mahali hapa walianza kukata tamaa. Wameanza kukata tamaa ama wamekatishwa tamaa. Roho yote iliyokukatisha tamaa ni roho ya Goliath ambaye aliwakatisha tamaa wana wa Israeli siku 40. Akitoka asubuhi na jioni, kazi yao ni kuwakatisha tamaa wana wa Israeli, wanashindwa kupigana vita. Pingana na hiyo roho ya kukatisha tamaa inayokuonyesha mazingira, inayokuonyesha hali yako. Kataa roho ya kukata tamaa. Roho ya kukata tamaa. Roho ya kukata tamaa. Kwa jina la Yesu. Ng'oka. Ondoka. Kataa roho ya kukata tamaa. Kataa roho ya uchungu. Roho ya uchungu. Roho ya uchungu. Ondoka. Kataa roho ya uchungu. Kwa jina la Yesu. Jesus.
Roho ya uchungu, kataa roho ya kukata tamaa. Pando lolote ling'oke kwako, pando lolote ling'oke kwako kwa jina la Yesu. Hiyo ni nguvu iliyoachiliwa na adui, ni roho ya Kigoliati ambayo ilikuwa inawadhoofisha wana wa Israeli siku 40, ikiwaambia kama una nguvu tokezea hapa. Na ilani hiyo roho isisimame juu yako, na ilani hiyo roho isisimame juu ya maisha yako, na ilani hiyo roho isisimame juu ya kazi zako. Na kufungulia baraka kutoka sasa, na kufungulia roho ya uzima kutoka sasa, na kufungulia uzima kutoka sasa. Yale yasiyokuwako yakawepo sasa kwa jina la Yesu. Yale uliyoyasubiri muda mrefu yakatokee sasa kwa wepesi kwa jina la Yesu. Magonjwa na mateso yaliyokufunga muda mrefu, roho ya magonjwa ondoka kwa jina la Yesu. Na kutangazia uzima kwenye mwili wako, na kutangazia uzima kwenye kazi za mikono yako, na kutangazia uzima kwenye fedha zako kwa jina la Yesu. Na kutenga na wabaya, nafungua fahamu zako. Fahamu zako zisikamatwe na maadui, fahamu zako zisikamatwe na wachawi, fahamu zako zisikamatwe na magonjwa kwa jina la Yesu. Amen. Mpe Yesu makofi. Jesus. Jesus. Baba, katika jina la Yesu, na wafungua watoto wako wote hawa katika jina la Yesu Kristo, na mateso haya yawachilie. Amen. Amen. Uko huru. Uko huru. Wewe mama wa Dar es Salaam, njoo. Haleluya. Bwana ananiambia nikwambie hivi. Umekuwa ukimtumikia yeye kwa mali zako, lakini si katika hali ya unyenyekevu na kujishusha. Umeelewa kitu nimesema? Umekuwa ukimtumikia na mali zako nyingi tu, lakini si katika hali ya unyenyekevu na kujishusha. Mtu awaye yote anayemtumikia Mungu kama hajajishusha, anaweza kumtumikia kibinadamu na si kwa sauti ya Mungu. Na unapotumika bila sauti ya Mungu ni hasara kwako. Watu watakusifu, watu watakutegemea badala ya kumtegemea Mungu, na mwisho inakuwa hasara kwako. Bwana ananiambia kwa sababu umemtumikia kibinadamu, yeye ndiye alifunga huo mlango na wala sio shetani. Kwa nini? Mungu ana wivu juu ya kazi yake. Unanielewa kitu nasema? Unanielewa kitu nasema? Yeye amefanyaje Mungu? Amefunga kwa sababu umemtumikia kibinadamu kwa mali, watu wakakuangalia wewe, wakaacha kumwangalia Mungu. Alafu wewe hukunyenyekea, hukujishusha ili Mungu akuongoze. Bwana anaambia kwa sababu hiyo umekuja kumtafuta, utaingia toba ya siku 3 ukiomba toba kwa makosa hayo, na utakaponyenyekea Mungu atakuja kusema na wewe. Jesus. Unapotumika kwa sababu tu unaona kuna yatima, unaona tu kuna wajane, unaona tu kuna mahali, utapata sifa za wanadamu. Mungu hatakuwa upande wako. Mungu ana wivu na kazi yake. Mungu anataka umnyenyekee, akuelekeze, fanya kitu fulani, ndipo yeye apate utukufu. Unaelewa kitu nasema? Unaelewa kitu nimesema? Ndio. Na simama mwanamke.
Bwana ananiambia utakapokubali kufanya hivyo atakuinua sana. Alafu sauti yake itakuwa inakuongoza, kisha yeye atapata utukufu. Na la mwisho, atakuongoza kuanzia sasa. Utakaponyenyekea, fungu lako la 10 utakuwa unapeleka wapi? Umeelewa? Fungu lako la 10 utakuwa unapeleka wapi?
Napeleka wapi?
Sawa. Usipoacha kutii, ukitii utaona hatua zako zitaenda haraka kuliko watu watajiuliza siri yake ni nini. Kumbe umekubali kuongozwa na Bwana. Umenielewa? Mungu atakuinua kwa haraka. Lakini usiposikiliza ukatumia uzoefu ama kuangalia wanadamu, kitachotokea milango yako kila wakati itakuwa inafungwa. Na atakayefunga sio shetani, ni Mungu, kwa sababu ana wivu na kazi yake. Umeelewa? Mungu akubariki. Asante. Nenda. Kuna wamama wako hapa. Kuna wamama wenye ndoa zao, lakini waume zao wengine wako hapa na wengine hawajaokoka. Nisikilizeni wamama. Lakini hao waume walioko hapa na wengine hawajaokoka wako manyumbani, hawana kazi. Hawana, lakini wake zao wako hapa. Bwana ananiambia hivi, nisikilizeni. Hao wamama wamekuwa mwiba kwa waume zao. Mmekuwa nini? Kwa sababu wewe una kazi, una hela kidogo, unakuwa mwiba kwa mume wako kwa sababu hana kazi. Kwa sababu hana kazi, umemdharau. Ama ameokoka ama hajaokoka, mume ni mume. Si ni sawa? Bwana anaambia nikuonye, wacha kumdharau mume wako, Mungu atafunga hizo baraka. Mungu anaambia acha kudharau mume wako, awe ameokoka awe hajaokoka, wanyenyekeeni waume zenu. Mmenielewa kitu nimesema? Mmenielewa? Ama mnataka kutoa mfano ndio mjue? Nitoe mfano kwa mmoja ili ujue mawazo ya wote. Unajua Yesu anakupenda? Mwanzilishi wa ndoa ni nani? Yule mume ambaye hana kazi ni kipimo chako wewe uliyeamini. Yule mume usimsimange. Na sasa amekosa sauti kwa sababu hana kazi, hana hela. Wangapi wamenielewa? Wamama mpo? Nikiwaangalia hivi wanafanya hivi. Nikiwaangalia wanafanya hivi. Kwa sababu usiniite mimi, usijaribu. Ngoja nitafute mmoja. Naenda huku. Naenda huku. Ngoja nikutafute wewe. Njoo. Huyu ni mtumishi wa Mungu, anamtumikia Mungu hapa kwenye kwaya, na Mungu aliahidi baraka juu yao. Si ni sawa? Sinatoa mfano. Kwa hiyo naposema juu ya huyu, wengine wako hivyo hivyo. Hivyo. Kwa hiyo sije ukasema ni huyu tu, na wengine wako. Ni sawa? Nataka kusema na wewe. Sawa? Uko tayari unasikiliza?
Amina.
Sikiliza. Mume wako anapata tabu kwa ajili yako. Kila siku unamwambia, wewe unakaa tu hapa. Kwanza wewe ndio uliochukua pesa zangu ukapoteza mtaji wangu.
Amina. Amina.
Mume wako hana kazi.
Ndio baba.
Sawa?
Ndio.
Lakini kwa nini unamsimanga mume wako? Kwa nini unapata uchungu kwa sababu mume wako? Kwa nini unakumbuka pesa ulizompa akashindwa hiyo kazi akabaki? Kwa nini unakumbuka hayo?
Kweli baba.
Tuliongea na wewe na kusingizia?
Hapana. Hapana.
Wewe sio chochote wewe. Wewe una chochote. Wewe mwanaume gani unakaa tu hapa? Ondoka.
Uliwahi kusema hivyo usemi?
Nilishawahi kusema.
Lakini ni Mkristo. Haya maneno ni ya baraka. Ndio wengi wako hivyo hivyo hapa wako. Ni watakatifu mkifika kanisani, lakini waume zenu wanapata shida ambao hawana vibarua. Bwana aliniambia wewe alikuahidi kwa ajili ya kwaya, unamtumikia kwenye utumishi wake. Kwaya ni utumishi wake. Mungu aliahidi atawainua, atawabariki, na akakuahidi kwenye maisha yako atakubariki. Lakini hivyo vinakuwa ni vizuizi. Wewe unaangalia pesa badala kumwangalia Mungu. Je, ingekuwa wewe unataabika, mume wako angekuwa na pesa? Sikiliza. Kuna mwanamke, Mungu ananiambia ujiepushe na wanawake, lakini naona kuna mwanamke mmoja ambao mara nyingi wanakushauri wewe. Yule mwanamke amekuwa rafiki yako na mara nyingi amekuwa amekushauri ushauri ambao haumpi Mungu tukufu. Huyo mwanamke hajaolewa, ni rafiki yako.
Sawa kabisa. Ndio.
Amekuwa, Mungu ananiambia amekuwa chukizo. Huyo mwanamke angeshapata mume siku nyingi, lakini kwa sababu ana ushauri mbaya kwako, ujiepushe na huyo mwanamke na wanawake wengine, ujiepushe. Kisha huyo mwanamke Mungu amemzuilia asiolewe, angeshaolewa. Mungu anasema huyo ndani yake ana roho ya kuharibu na hataolewa mpaka atakapotubu. Haijalishi ameokoka, lakini amekuwa mchango mkubwa kuongea mambo yenu.
Sawa. Sawa kabisa.
Umeelewa?
Sawa baba.
Sasa mnamtumikia Mungu na wengine walioko hapo, mnamtumikia Mungu, mnajitaabisha, mnachukua vinauli vyenu, mnakimbia kuja kumtumikia Mungu, mnapaza sauti zenu kwa Mungu, alafu wanaume mnakuwa sio baraka. Jesus. Baba, naomba mrehemu. Mrehemu Bwana. Mume wako yuko wapi? Yuko nyumbani. Huyo mwanaume amekata tamaa. Huyo mwanaume ana maumivu makali. Mwambie Jumatano aje hapa, nitamwombea na kumfungua na nitambariki. Tambariki kutoka moyo. Nitambariki kutoka kwenye roho yangu ambayo Mungu ananiongoza. Alafu uone baada ya muda huyo baba atabarikiwa hata kaa ageuke, maana atajua Mungu amemtoa wapi. Kwa hiyo wengine wako namna hiyo. Fikiri mnamtumikia Mungu, mnajinyima, mnapigwa na jua, saa ingine mnakosa hata nauli ya bodaboda, unakuja. Alafu Mungu ameahidi baraka, lakini angalia kinachotokea kwenye nyumba. Na wengine mko hivyo. Mungu anasema nionye, mwache hiyo kitu. Mtakapoacha ndipo Mungu atafuata na watoto wenu. Mungu asipowafuatilia watoto wenu, mnaweza mkaja kuharibikiwa hata wokovu. Maana shetani atawapiga watoto. Na unajua mtoto akipigwa unaharibika. Kwa hiyo wanyenyekeni waume zenu. Hata kama una pesa, mwambie baba hizi hapa, lakini nilikuwa nataka nifanye na hivi, wewe unasemaje? Mpe heshima. Ndipo utaona milango yenu itafunguka kwa haraka. Sema amina kama unanielewa. Simama nikuombee kwa niaba ya wanawake wengine. Simama nikuombee kwa niaba ya wanawake wengine. Shika kifua chako. Shika mwanamke ulioko hapa. Jesus. Baba nakushukuru. Naomba mrehemu rehema za milele kwa kuwa ameelewa. Na kutoka sasa namfungua, namtenga na marafiki wabaya, namtenga na nguvu zozote za adui. Kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo, isimfuatilie tena. Jesus name. Amen. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi kabisa. Hallelujah. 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 Wewe ambao ni mgonjwa na shida ya mwili, kutoka mahali ulipoketi natangaza uzima wa Mungu juu yako. Chochote ambacho kisingeweza Kimeshindwa kukusaidia, iwe ni dawa ya hospitali, iwe ni ushauri, na kila kitu ulichofanya unaona bado hali yako sio nzuri. Kutoka sasa naachilia nguvu ya uzima wa Kristo katika jina la Yesu. Kwenye tumbo lako, kwenye mishipa ya mwili wako, mwili wako na utangazia uwe na nguvu kutoka sasa katika jina la Yesu. Uwe huru na uwe mzima katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mitego yoyote ya adui isikukaribie tena katika jina la Yesu. Mitego yoyote ya kukanyaga isiwe miongoni mwako katika jina la Yesu. Na hata kama umekanyaga kutoka sasa haitakudhuru lolote, bali matokeo yake inakuwa baraka. Duka lako liwe baraka, biashara yako iwe baraka, afya yako iwe baraka, ndoa yako iwe baraka, njia zako ziwe baraka, utumishi wako uwe baraka katika jina la Yesu. Amen. Asante. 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 Simama kwa miguu yako. Kama hujampa Yesu maisha na umesimama na moyo wako nataka umkaribie Bwana kwa maana ya toba, na uko tayari Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nimesimama mbele zako. Najua mimi ni mwenye dhambi kwa sababu sina ushirika na wewe. Sasa nakuja mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi zangu. Naziungama dhambi zangu kutoka sasa. Unisamehe e Bwana, na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu, na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima. Shetani, wewe ni baba uovu, wewe ni baba wa dhambi, na kukataa. Ondoka kwenye maisha yangu. Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kuniokoa. Amen. Sasa umeokoka. Yesu Kristo ni Bwana. Nenda kanisa lolote nalohubiri wokovu lililo karibu na wewe, ukiwa nje ya nchi, ukiwa mikoani, ukiwa wilayani, ukiwa kwenye vijiji, mahali popote, tafuta kanisa lolote la kiroho nalohubiri habari za Yesu Kristo na lina sifa Mungu yuko pamoja na wao. Nenda kanisa hilo, jitambulishe kwa watumishi wa Mungu waliopakwa mafuta, nao watakufundisha na kukulia wokovu, na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Na Mungu akubariki hata wakati mwingine tutakapoonana. Amen. Mpe Yesu makofi. Kama umebarikiwa, mshangilie Yesu kwa makofi. Haleluya. Haleluya.